Mheshimiwa Naibu Waziri, kupitia maneno haya machache, ninaomba ujumbe huu ufike kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie tunakupenda. Hatusikii maneno za watu, hatusikii majungu za watu, tuko vizuri Handeni, iwe Kilindi. Kuna maneno ya kusema eti wameenda kupelekwa Kilindi. Kwani Kilindi ni kuzimu? Hata tukienda Kilindi bado ni Tanzania hii, bado ni Tanga hii. Hatuna shida. Hakuna mateso, hakuna majuto wanaojutia wananchi waliohamishwa kutoka Ngorongoro. Tunapozungumza changamoto za kimaisha, sio kwamba tunajuta. Tunapozungumza changamoto za kawaida za malisho, swala la maji, swala la huduma za kijamii, hapana, tunazungumza kama wananchi wa Tanzania wengine wanavyozungumza wakiishi katika maeneo yao. Hatuzungumzi kwa sababu ya kutaka kurejea Ngorongoro. Sisi tuko hapa tunaendelea vizuri na tuna uhuru wa kutosha kufanya shughuli zetu za kimaendeleo.
Lakini nataka utufikishie ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan. Propaganda zinazotembezwa kwenye vyombo vya habari isimtishe, na hakuna hata mtu mmoja kati yetu aliyehamishwa au kulazimishwa na kuletwa hapa. Changamoto alizozungumza Mheshimiwa diwani mwenzangu ambaye ndio mkazi kama mimi wa hapa, Mheshimiwa Tiamasi, ni kweli changamoto. Leo hii tukiangalia mji wa Dar es Salaam, mji wa Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma ni sehemu ambayo tunaona ni kinara nzuri zaidi ya maisha, lakini ukienda changamoto haikosekani.
Leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia, viongozi wenzangu, mama amewaletea kitu kipya kwenye maisha yetu, kitu kinachoitwa haki halali za binadamu. Leo una nyumba yenye hati, una shamba lina hati, na niwape tafsiri sahihi. Ile karatasi tuliyokupa ile ina tafsiri uhalali wa kwako milele na milele, amina huko. Ukiondoka vijukuu vitabaki kwenye eneo hili kihalali kabisa. Tuko pamoja jamani? Msomera safi.
Nimepokea hati ya nyumba yenye eka 2.5 na hati ya shamba eka 5. Kwa hiyo na kwenye hati imeandikwa kwamba haina ukomo, ni ya maisha. Kwa hiyo nimepata hati yangu na najisikia vizuri sana, nimefarijika sana, na niombee tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila baraka, kwa sababu ahadi walizozitoa ni za kweli kuliko zile ambazo ilikuwa inaenezwa kwenye propaganda kwamba wananchi wanaenda mimi nimehiarika. Nimekuja nimehiarika mwenyewe, nimekuja kwa imani yangu kwamba serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kuwaleta wananchi yake katika maeneo ambayo ni hatarishi.
Nampongeza Rais, ni mama mmoja mwanamke aliyedhubutu kuamua kuwaokoa wananchi wake kutoka kwenye eneo lisilo na haki, eneo lisilomilikika, eneo ambalo imetengwa kwa ajili ya rasilimali za wananchi kwa taifa nzima.
Azam TV, burudani kwa wote.